Himiza Wakenya kununua hisa zinazouzwa na serikali katika kampuni ya usambazaji mafuta nchini KPC na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom, akiwasuta wakosoaji wa mpango huo. Akizungumza wakati wa kikao na wanagenzi wa mpango wa nyumba za bei nafuu jijini Nairobi, Rais alisema kuwa mchakato huo unafanywa kwa wazi chini ya usimamizi wa mamlaka ya masoko nchini CMA na hivyo kuhakikishia uwajibikaji na usawa. Kauli ya rais inajiri wakati ambapo kumekuwa na mjadala kuhusu ubinafsishaji na mgao wa hisa za serikali katika kampuni na mashirika mbalimbali ili kufadhili miradi ya maendeleo ya kitaifa. Rais Ruto alisisitiza kuwa mauzo hayo ya hisa yanalenga kuongeza ushiriki wa wananchi katika uchumi wa taifa pamoja na kuwapa wananchi wa kawaida nafasi ya kuwekeza moja kwa moja katika sekta muhimu za uchumi.
We didn't go to the World Bank. We didn't go nowhere. This is our money. We are using our money. We are engaging our companies, Kenyan companies. We are engaging Kenya's consulting firms, professionals. We are using our raw materials, and the young people of Kenya, including the interns who are here, are at it, transforming our nation. It tells you there is nothing that we cannot do if we believe in ourselves and if we provide the right leadership. If I was a coward, this project would not have happened. Vile walinipigia makelele hapo, oh, Zakayo, maandamano, nini, nini, nini. Eh? This project would not be there. We would not be having this conversation with these many young people. So, let me ask you, as I finish, and to thank many people who believed in Kenya. Many public servants, public officers, working Kenyans who